Wewe wa kweli haiko akili zako, wewe wa kweli ni roho. Biblia inasema roho hasinzie, roho iko kamili, parfait, kama vile roho wa Mungu. Haleluya! Na roho huyu ameamka ama ameanza tumika wakati ulipoamini Yesu Kristo. Kabla hatujaamini, roho wetu anasinzia. Roho za wapagani ambao hawajakubali Yesu, kwa msemo mmoja, roho za wale ambao hawanakana Yesu zinasinzia mpaka saizi, na wakifa wanakufa katika usingizi wa roho zao. Lakini roho yangu na yako vimeamka kupitia kazi Yesu aliyoifanya. Tumeamini na tumeamuka kutoka usingizi. Sasa roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anatumika ama anakaa ndani ya roho yangu ili kwamba watawale nafsi yangu, watawale moyo wangu na mwili wangu, atulie ama ajishushe chini ya mamlaka yao. Haleluya! Akili yangu na yako haviwezi kubaliana na mambo ya Mungu. Njia ni moja tu, kutulia chini ya mamlaka ya Roho wa Mungu ambaye iko ndani ya roho yangu. Haleluya! Sasa ukipokea hii ujuzi, hautaruhusu tena fahamu, mawazo, problem za nafsi zikutawale wakati uko katika mambo inahusu roho. Haleluya! Juu ya nini? Akili yako, fahamu yako inatumikaka katika uaminifu ikiwa mambo ya mwili. Kama uko unatumika katika ujenzi, akili yako inatumika sawa. Haleluya. Kama uko unapiga chakula, akili yako inatumika sawa. Lakini ukija kuomba Mungu, akili zako zinaanza kuletea maidei. Au ule naomba mbaya, ule si alifanya hivi. Fahamu zako, mawazo yako inaenda Amerika, kwenye mwili wako kawaida haiyafikaka. Haleluya. Unaanza waza byebiko Bulaya na hauyakuwaka Bulaya. Jo udhaifu wa fahamu yetu. Amen. Sasa hii nataka nikufundishe kidogo kuhusu kuomba katika roho ili kwamba nimalizie mafundisho yangu ambayo nilifundisha hii wiki yote. Amen. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14. Haleluya. Sura yake wa 14 mstari wa 2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna anayesikia, lakini ananena mambo ya siri katika roho yake. Haleluya. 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 Narudilia tena. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna mwanadamu anayesikia, lakini ananena mambo ya siri katika roho yake. Haleluya. Kwa nini Mungu ametupatia zawadi ya kuomba katika lugha? Sijui kama ulishakajiuliza hii ulizo. Kwa nini Mungu amepatia kanisa zawadi ya kuomba kwa lugha? Amen. Kuna watu wachache ukiona kuhusu kuomba kwa lugha katika Agano la Kale, wachache sana waliomba kwa lugha, na inaandikwa katika vitabu vichache sana. Amen. Lakini ukija katika Agano Jipya, kisha Yesu, kisha kanisa kupokea Roho Mtakatifu, wote walijazwa na Roho na wakanena kwa lugha mpya. Haleluya. Hii si lugha ya wanadamu, lakini ni lugha ya mbinguni ambayo fahamu yangu na yako haiwezi kuelewa. Mwingine msemwa, mwanadamu hawezi kuelewa maombi ambayo inayoomba kwa lugha ama kwa roho. Haleluya. Tunapoomba kwa lugha, hatuombi kwa lugha za watu, tunaomba kwa lugha ya mbinguni. Biblia inaita kuomba kwa roho. Haleluya. Wengine wanaomba kwa dakika mfupi tu, wengine wanaomba kwa muda unaokawia ama kuomba kwa muda mrefu. Haleluya. Kupokea zawadi ya kuomba kwa lugha ama kuomba kwa roho haihitaji mpaka utikiswe mwili uperdre control. Sawa gisi kulikuwa watu walifundisha vibaya.
Balifundisha hii mafundisho vibaya na ikabakia ndani ya akili ya mwanadamu kwamba inaomba mbele ujaze kwa roho, uperdre control, manguo zikuruke mbele ya watoto wako uwalainie. Haleluya. Hapana. Kujazwa kwa roho inamaanisha kujazwa kwa roho basi. Amen. Kujazwa kwa roho inamaanisha kujazwa kwa roho. Labda kwa mara ya kwanza ulipoteza control kwa sababu mwili wako haukukuwa na nguvu ya kuweza kumaintain nguvu, force divine. Haleluya. Lakini unapokomaa katika kumjua Mungu, hauhitaji tena kuperdre control. Haleluya. Amen. Unapokomaa katika roho, unapokomaa katika kumjua Mungu, katika hekima ya Mungu, katika ufunuo wa neno la Mungu, unapokomaa katika uzima wa neno la Mungu, hauhitaji tena kuwa chini ya mamlaka ya akili ama chini ya mamlaka ya mwili, lakini sasa unaanza jua gisi ya kukanyaga na kukontrole mwenendo wako. Haleluya. Unaanza tembea katika roho ya kudiscerne ama kutafakari. Haleluya. Labda iliwezekana siku ulipopokea roho wa Mungu uliperdre control na mwili wako ukareagir. Amen. Ni sawa. Lakini Biblia, msingi wa Biblia, msingi wa mafundisho haya sio hiyo. Msingi wa mafundisho haya ni kujazwa kwa roho na kuanza kunena kwa lugha mpya ama kuomba katika roho. Amen. Mimi siomba kwa lugha wakati niko mtoilet, wakati niko mcuisine, wakati niko na kula chakula, wakati wowote. Amen. Kwa sababu gani? Ninapoomba kwa lugha misiongee na mwanadamu ama siongee na fahamu zangu, naongea siri katika roho. Haleluya. Na hizi siri katika roho zitatia nguvu roho wangu na kububujika ndani ya moyo wangu, na sasa nitakuwa na nguvu katika roho mbele ya dhambi. Haleluya. Unajua ushindi mbele ya dhambi inatokaka wapi? Sio ndani ya akili. Kwa sababu ndakuprove contraire. Mara ngapi unakamataka decision mwa akili yako kutokufanya ile dhambi ambayo ilishaka kushinda, lakini tena unaifanyaka. Amen. Unachukua maamuzi tena na tena, lakini kwa nini haufanyi yale ambayo umeamua kufanya? Kwa sababu maisha yetu haiko ndani ya fahamu zetu. Maisha yetu haiko ndani ya decision yetu. Maisha yetu iko chini ya Mungu. Inaomba tu kushuka chini ya uwepo wa Mungu na yeye anakuwa nguvu zetu. Haleluya. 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 Ukiamua kuacha dhambi, Mungu anaona maamuzi yako. Lakini unapashwa kuelewa pamoja na mimi kwamba kuacha kwako dhambi ama kutembea na Mungu hailingani na nguvu zako kama vile mtu. Inalingana na gisi Mungu atakupa neema yake. Amen. Na neema ya Mungu mpaka saa hizi inafanya kazi. Usitupilie neema ya Mungu mbali gisi Biblia inavyosema. Amen. Na tulisoma jana kwenye kitabu juzi huko kwenye kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4 ukishuka kwamba yule ambaye anashindwa kutakasika pamoja na Mungu hamtupilie mwanadamu. Maana ukisema hii dhambi imeshanishinda ama nimeshindwa kumtumainia Mungu, nimeshindwa kuendelea katika maombi, nimeshindwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wangu, hauko namtupilia mume wako, mke wako, pastere, amba mimi mgeni ambaye nimekuja kufundisha. Lakini uko unamtupilia Mungu aliyekupa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa kukusaidiza kufanya kazi hiyo. Haleluya. Inamaanisha nini? Kazi ya msalaba imetupea neema ya kuweza kutembea katika ushindi. Ushindi juu ya magonjwa, juu ya umaskini, juu ya dhambi, juu ya kila kitu. Haleluya. Sasa niko na kufundisha neno la Mungu na niko na kupatia avertissement kwamba ukishindwa kuishi neno la Mungu na kutembea katika agano la Mungu, haumtupilie mwanadamu, uko unamtupilia Mungu aliyepanda mbegu ya uzima wa milele ndani yako, Roho Mtakatifu, ili kwamba akusaidize kutembea pamoja na Mungu. Haleluya. Wakati ulipotimia, Mungu alimtuma Yesu Kristo ili kwamba atatue shida ya dhambi. Yesu akamaliza kazi yake na akaenda nafasi alipotoka. Mungu akawaambia msitoke, mubaki fasi fulani, nataka nitume tena mwingine. Haleluya. So ukietidia hii mambo, mbinguni kuko administration yenye iko correct. Haleluya. Mungu Baba iko na administration yenye iko correct. Hata katika kanisa tunahitaji administration, lakini administration itembee katika roho. Haleluya. Ikiwa tu ya akili, intelligence yenye iko intellectuel ya kutoka kwa wanadamu italeta ugomvi na haitasaidia ama haitapeleka watoto wa Mungu mbinguni. Amen. Inawezekana kuwa katika kanisa miaka za kutosha na kisha mwisho wake usipate fursa ya uzima wa milele pamoja na Mungu. Amen. Haleluya. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba mtu anaweza kukufia mkanisa na anaenda jehanamu? So ni kweli. Kumbe kuingia kanisani haiyatosha. Ambayo inatosha ni nini? Ni kutafuta mapenzi ya yule ambaye amekuleta kanisani, ambaye ni Mungu Baba. Haleluya. Sasa nikiomba kwa lugha, ninaomba katika roho. Mimi naomba siri za mbinguni. Mstari wa 3, bali yeye ahutubuye asema na watu. Kuhutubia ndio kutabiri. Haleluya. So hapa niko nafanya nini? Niko ninatabiri. Amen. Mimi siyasema niko nabii, kwa sababu katika huduma tano za Mungu Baba kuna nabii ambaye amepokea ile ministeri ama huduma ya unabii. Haleluya. Lakini kuna mwingine ambaye anapokea roho ya unabii kwa wakati unaofaa, na hapo ile roho amaliza fanya kazi anatoka. Amen. Tunapofundisha neno la Mungu, tunafungua ama tunafunua roho wa Mungu kwa watoto wake. Haleluya. Na kazi mkubwa ya nabii ni kuenda katika roho wa Mungu, anatosha siri za Mungu zilizo huko na kuzifunua kwa wanadamu. Haleluya. Sasa tunapofundisha ama ninaposema kwa lugha za watu, maana yake hapa niko natabiri, niko nafunua siri ya Mungu ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu. Haleluya. Lakini nikinena kwa lugha, mimi siongee na wewe, niko naongea siri na Mungu wangu humo katika roho. Haleluya. Haleluya. Na ili kwamba upokee zawadi ya kuomba kwa lugha, hauhitaji mpaka wa kuwekea mikono, unahitaji tu kuitamani na kuambia Baba akujaze. Haleluya. Kuna wengi ambao hawatamani kwa sababu wanafikiri ile lugha ni ya mapastere tu. Amen. Ndio ama hapana? Nani alikuwa anawazia vile avasi ya uliza hii question? Kama hii lugha inakuwa kama pastere tu. Amen. Lakini nani alikuambia kama kesho hautakuwa pastere? Labda unafikiri sasa tu unakuwa pastere njoo itajileta mara moja. Hapana. Mimi nilipokea zawadi ya kuomba kwa lugha wakati mimi siyajua hata kama ndakuwa mtumishi na kusimama mbele za watu. Haleluya. Na niko wa kwanza ambaye nilikuwa naipinga kukuzidia wewe. Amen. Nilikuwa naipinga, nilikuwa sasa no. Koma tu. Juu ya nini? Akili zangu hazikuwa naielewa. Haleluya. Nilikuwa najaribu kufikiri njoo nini hivi wapi hivi eh? Amen. Lakini neema ya Mungu ilipokuja, nikafungua moyo wangu na nikajishusha kuhusu hii neno na nikapokea hiyo zawadi. Kuanzia siku nilipopokea zawadi mpaka leo. Amen. Kwa lugha ya wanadamu ninaomba maneno machache sana. Amen. Na kama niko na kuombea, mimi natumikisha lugha kawaida. Swahili, Lingala, sijui Français, sijui Anglais, sijui Kiganda, sijui. Haleluya. Lakini ninapoongea kwa lugha, Biblia inasema hivi, ninanena maneno ya siri katika roho. Siongee na mtu. Siongee na wewe, hapana. Sanani katikati mie na wewe hapendi kuongea na Mungu. Sio wote tunapenda kuongea na Mungu, sio? Haleluya. Lakini nikiongea pa Français ama Anglais, nafikiri wengi watasikia kwa sababu ni lugha kawaida, ni lugha zetu sisi wanadamu. Amen.
Mstari wa 14 katika hiyo hiyo andiko, sura ya 14 mstari wa 14 inasema hivi: maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Haleluya. Haleluya. Unapoomba kwa lugha, roho yako anaomba, roho wako anaomba. Haleluya. Na gesi nilikuwa nakwambia wewe ni roho, maana yake wewe ndiye unaomba unapoomba kwa lugha. Haleluya. Sasa leo nitaombea watu ama tutatamani hii roho ambaye alikuwa hajapokea zawadi ya kuomba kwa lugha aanze omba kwa lugha. Haleluya. Kama ulikuwa haujaitamani, anza kuitamani sasa. Haiko lugha ya mapasteri, hapana. Ni lugha ya wale ambao wamepokea Roho Mtakatifu. Very simple, c'est simple. We jaribu tu kutokusikia fahamu akili yako. We fungua tu roho yako na Mungu atakupatia. Unajua adui wetu mkubwa sasa ni nani? Haiko shetani sasa. Sasa ni akili yetu na mawazo yetu. Tunawaza sana. Tunawaza sana. Wakati mtumishi wa Mungu anafundisha, mawazo yako ndio iko nazungumza na mafundisho ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu alisema hivi, mpaka ubadilishwe na ufanyike kama mtoto mdogo, hautaingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Nilipata neema ya kusoma kidogo kwa masomo kawaida. Bali tufundisha juu ya âme. Okay? L'âme de l'homme, nafsi. Okay? So watoto mbele afanye kitu hawazake. Eske mnajua vile? Mtoto hawazake. Ndio maana kila mtu ukaona mtu banamtukana yeye iko saa mtoto. Manake haruhusi yake mawazo yake kumzuia kitu kufanya jambo lolote. Haleluya. So mtoto mdogo ili kwamba afanye jambo analifanya tu. Ndio maana unaona mwingine anaenda anagusa moto. Mwingine anaanguka mshimu na anakufa. Mwingine anafanya tu kiajabu, na kama mumfuatilie yule mtoto mnampoteza. Haleluya. So unaona mtoto wangu, mtu asikie mtu mzima niambie nani mwanaweza kia shimama hapa na bia natafuta. Haleluya. Wewe uniambie tu unashimama tu sasa hivi niko nafundisha na kina shimama hapa. Kule mtawaza nini? Haleluya. Sasa akili zetu ndiye adui wetu katika mambo ya roho. Haleluya. Wakati watumishi wa Mungu wako wanaimba hapa, wewe uko kule uko nawaza mabaya hapa. Amen. Ndio akili zetu. Lakini unapokomaa katika roho, hauruhusu mawazo yako kukuweka chini. Zinakuya hapa na zinapita hapa. Haleluya. Mawazo inakuya na unaifungulia mlango ya kabambi, inapita na unaendelea katika roho. Amen. Hivi ndivyo mtoto wa Mungu anaishi. Una nini natutiaka chini? Mawazo inaingia, wewe unafunga mlango ya huku, inaikaa. Unaanza develop ile mawazo, kisha unajikuta ulishaikala. Ulikuwa unashimama, ulikuwa naomba, unaikala chini na usingizi na kukamata pale na inaishia pale. Haleluya. Hivi ndivyo watoto wa Mungu wanaishi, kutokuruhusu fahamu zetu zitawale maisha yetu. Amen. Acha niwaulize, kwa mfano mtumishi wa Mungu akuye hapa, iko na sasa vile ndugu yetu iko naimba vizuri, alisahau kufunga tireti yake ya pantalo. Niambie wewe utawaza nini kule nyuma? Lakini kawaida mtu sasa mimi ndashima tu nakiambia ndugu yangu funga tireti ulisahau. Naisha. Si ndio vile? Lakini mwingine kule atawaza na vinyabi kufanyika. Amen. Maisha ambayo tunaishi ni kawaida. Ni ya rahisi sana, lakini fahamu zetu, akili yetu, pensée, intellect imefanya maisha ikuwe nguvu sana na tunakuwa watumwa wa mawazo yetu. Lakini katika Kristo Mungu ametupa zawadi ya kuomba katika lugha, kuomba kwa roho, ili kwamba tuzishinde fahamu zetu. Haleluya. Na inakupasa kutamani roho wa Mungu, kuomba katika lugha ama kuomba kwa roho. Haleluya. Acha nikwambie, kuomba katika roho ama kuomba kwa lugha inatia mtu wako wa ndani nguvu. Unajua mtu wako wa ndani ni nani? Ni roho yako. Haleluya.
Tunahitaji nguvu katika roho. Tunahitaji nguvu katika roho. Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati tumeanguka, wakati Adamu alipoteza uzima wa Mungu, udhaifu ukaingia mule ndani. Tunakuwa wadhaifu mule ndani. Amen. Ukisoma maisha ya Yohana, Biblia inasema kwamba alikomaa na nguvu katika roho na hekima na neema ya Mungu. Haleluya. Hata maisha ya Yesu bado angali mtoto, Biblia inasema alikomaa katika nguvu. Roho ya Mungu alimtia nguvu katika roho na neema ya Mungu. Haleluya. So tunahitaji nguvu humu ndani. Kuna mwingine kwa sababu ya kutokuwa na nguvu ndani ya roho yake, mbele za watu anatetemeka, anaogopa. Haleluya. Ama watu wakimsema mbaya anashindwa kuresiste, analia. Nilikuwa na dada yangu mmoja jana alinielezea ase kuko mgeni alikia muone kwa analia se bali dada fulani bali nisema, akalia kabisa na kulia. Njoo mimi nikamuuliza, bile vingali vinakuwaka watu walikusema na unalia kweli? Haleluya. Mie hata nikukuta uko unanisema na mimi nasikia jina yangu na mimi nakusalimia bikwaye. Sawa. Ndasikia kakitu mule ndani, lakini kisha sekonde mbili ndaisahabu kwa sababu ile ni yako. Haleluya. Kawaida unajua nini kale kakitu tunakasikia? Kwa sababu bado ningali katika mwili. Haleluya. Na mimi namwamini Mungu kwamba niko ninakomaa, tuko tunakomaa katika neema na uzima wa Mungu. Biblia inasema wakati Yesu atarudi tutavikwa mili ya utakatifu. Haleluya. Ambayo haina amo tena dhambi. Kule hakutakuwa tena vya kusemana, hakuna tena magonjwa, tunakuwa kamili jinsi Mungu Baba alivyo. Amen. 14 inasema hivi, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu ndiye anaomba, lakini akili zangu hazina matunda. Amen. Akili ya mwanadamu ni moja ya sehemu ambayo iko ndani ya nafsi yake. Amen. Dossier zinawekewaka huku munafsi, so ndio zinaenda natumiwa kidogo kidogo, zinakuya huku mupanse. Haleluya. So nafsi yetu imeanguka, haiko tena perfect gisi Mungu aliwezaka kuiumba. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu tayari iko ndani ya roho yangu. Na wakati tunasikia neno la Mungu, wakati tunaomba, wakati tunakaa katika ushirika ndugu na ndugu, neno la Mungu iko inatusafisha na kuondoa uchafu wote. Haleluya. Ulikuwa na vigumu kusamehe, lakini kwa sababu umekuja kanisani, neno la Mungu amekufundisha. Mwingine anaenda kukosea kule nje, unajikuta umemsamehe na kesho asubuhi unamsalimia katika furaha yote na amani. Haleluya. Hivi ndivyo maisha ya watoto wa Mungu. Tofauti na hii sijue ni nini. Amen. Ukristo ni maisha ambayo tuko, sio kuja kanisani asubuhi, magharibi, kutoa sadaka, kuimba, kucheza. Hapana, bile ni vya kufuata. Haleluya, kanisa la Kristo. Ndio maana wengine wanashindwa kuelewa kama hii ni familia ya Kikristo. Wengine wanashindwa juu ya nini? Wanafikiri wanakuyaka hapa juu ya kufanya jambo fulani na kisha wanarudia. Lakini acha nikwambie, Mungu kama ameruhusu hii mlima hapa kukue kusanyiko, anataka aanze hapa familia fulani, kama vile kuko zingine mafamilia ambazo katika jina la Yesu. Amen. Si kwa bure Mungu amekuunda. Kama haiko nje kanisa yako, maana kuko na kwingine kwenye huko na familia, zaidi sana kwa wageni. Amen. Mungu amekuleta hapa ili kwamba kila kitu ambacho kitafanyika hapa ukibebe kuroho. Kwa mwili unaweza kuwa hauko, lakini uko nakyo. Unaweza kuwa hauko hapa, lakini uko kazini, uko naomba Mungu, kwa sababu unajua hii ni saa ya familia yangu, wako wanaomba Mungu. Haleluya. Ndio maana nimesema inawezekana kufanya miaka 10, miaka 20, 30 kanisani, na kisha unapozimika kutoka dunia unaenda jehanamu, kwa sababu ulikuwa naishi na watoto wa Mungu, lakini haukuwa unatembea sawasawa na shurti za watoto wa Mungu. Haleluya. Yuda aliishi na Yesu miaka za kutosha, lakini hakukuwa anatembea na shurti za Yesu Kristo. Amen.
Nini ilionyesha tabia ya Yuda? Ni wakati alienda kumchuruza Yesu juu ya pesa. Maana kabla ya hapo Yuda alikuwa anapenda pesa, si vile? Na katika hekima ya Yesu Kristo ndio maana alimpatia ile kazi ya kuchunga pesa. Aliwezeka kuelewa roho ya huyu ni ya kupenda pesa. Amen. Inawezekana kuishi mtumishi wa Mungu na kisha siku moja uomboleze. Lie. Na mtumishi wa Mungu amekaa kwenye kifua cha Abraham. Mungu iko anamlipa sawa sawa na gisi alivyofanya, iko na taji kazi, lakini wewe uko unalia na kusaga meno. Inawezekana. Haleluya. Lakini ni vigumu sana wewe uende mbinguni mtumishi wako abaki chini. Unajua juu ya nini? Kwa sababu mimi najua mafundisho fulani, kuna watu wanasema usifuate maneno, usifuate matendo, wewe fuata tu iko nafundisha, si ndio vile mnasikiaka? Hapana. Mungu akishimika mtumishi, kwanza anamwanzia kako yeye kumubadilisha na kutumika kwa katika hekima, katika upendo, katika kusamehe, katika neno, katika jambo lote. So Mungu alishimika mamlaka kwa sababu ye mwenyewe ni mamlaka. Haleluya. Mungu ni mamlaka zaidi ya kuwa baba, zaidi ya kuwa mfalme, ye ni mamlaka. Anafanya jambo ambaye anayopenda. Amen. Mtumishi ambaye ameshimikwa anaitwa malaika. Katika udhaifu ambao unaweza kuonekana ndani ya maisha yake, zaidi ya yote Mungu iko na shabaha na yeye na kumubadilisha kwanza yeye, na kisha nyinyi wote muwe baraka kutoka kazi ambayo Mungu amempa. Haleluya. Kama unapinga hili jambo, nitakupa historia ya Musa. Musa alikasirika tu, akapiga mti mara pili kuliko mara moja. Mungu akamwambia hataingia Kanani. Haleluya. Lakini wangapi watoto wa Israeli walifanya dhambi na Mungu akawasamehe na wengi wao waliingia. Haleluya. Haleluya. So jugement ama hukumu ya mtumishi wa Mungu iko ndani ya mikono wa Mungu. Hii yote madetail niko naingia ndani kwa sababu shida ya kanisa ya msingi ni kutembea katika mwili. Ukiwa katika roho hauna ile wakati. Ndio inaweza ifanyika kwa sababu ya udhaifu ya kuwa katika mwili, lakini hautaishikilia sana na iwe msingi yako ya maisha. Haleluya. Ukishikilia sana na iwe msingi yako ya kuwa nasema sema watumishi wa Mungu na kufikiria kwamba wewe ndiye mwalimu ya watumishi wa Mungu, utafikia mwisho, na siku moja Mungu ataruhusu na wewe uwe mtumishi wake, na kisha utasikia uzito ambao walikuwa wanasikia. Haleluya. Nikiomba katika roho naongea siri pamoja na Mungu. Kila mmoja atamani kuomba kwa lugha. Na mimi narudilia tena ili nimalizie. Kuomba kwa lugha sio kuomba tu hapa kanisani sana niko na microphone, ama sasa tumeimba nyimbo ya muzuri ya huruma, unasikia inaingia kabisa, njoo naomba kwa lugha. Hapana. Haleluya. Nimesema niko nacheza na mtoto wangu, nawezi kuomba kwa lugha. Haleluya. Ili uelewe hii jambo, nawaza itakukamatia muda mrefu, lakini Mungu ashukuriwe umeisikia na umeiamini. Kama umeiamini, Mungu ataikupatia. Haleluya. Unajua juu ya nini? Kwa sababu muda ambao tumepewa ni mfupi. Nafikiri ndio maana Mungu ametupatia hii zawadi sisi ambayo ni kanisa la wakati wa mwisho. Eske mnajua kama tuko katika wakati wa mwisho? Labda nyewe hamsome na hamuelewe mambo iko inaendelea katika dunia. Lakini kwa wale ambao wanasoma, kwa wale ambao wanaelewa, wanajifunza leo na leo, ukiona vizuri katika dunia tuko kwenye wakati wa mwisho. Haleluya. Na natupasha kuikomboa muda wetu, kukimbia mbio katika uaminifu. Uwe kijana, uwe baba, uwe mama, uwe mzee, kimbia mbio katika uaminifu, maliza safari yako vizuri. Haleluya. Wakati kuna kuhusu ndoa, kuhusu kupata pesa, kuhusu kila kitu, Mungu yuko anafikiria namna gani atasafisha moyo wako na kuifanya kuwa kamili. Haleluya. Mungu ni mwaminifu.
Amekupa afya ambayo uko nayo, amekupa uzuri ambao uko nayo. Kila mtu hapa ni mzuri. Haleluya. Lakini ili kwamba umshukuru Mungu, jaribu kuamini neno lake. Haleluya. Eske unajua sai kuko mtu mwenye hawezi weza kuinua mkono wake juu yuko hospitali? Sijue kama ulifanya mwezi mzima umeingia kwa hospitali. Haleluya. Kuna mtu mwenye hii mguu haiwezi bouger hivi, iko mbomboni. Haleluya. Lakini unaweza tumia hii afya saa hizi, hapana kwa kunipiga mie, lakini kwa kumshukuru Mungu katika roho wako. Haleluya. Ndiyo maana ya leo Mungu kukupatia nayo, kukupatia neema mpya. Amini neno lake. Neno lake ni kweli na ni amina. Haleluya. Kama unafikiri mafundisho haya haiko mafundisho ya kimungu, basi mwambie Mungu akufunulie kama ni kweli ama ni uongo, na mwamini Mungu atakufunulia mafundisho haya katika roho. Haleluya. Lakini mimi natamani sana tutamani kuomba katika roho, tutamani kutembea na Mungu, tutamani kuishi katika roho. Ili kwamba utembee katika roho, hauhitaji tu ukomale ama ukuwe pastor. Kuna mwingine anawaza sana kuwa na 50 ndio ataanza kuwa mtu wa kutembea katika roho ama kuishi kwa roho. Haleluya. Hata kwa hizo miaka zako ngali jeune, unaweza mpendeza Mungu na kutembea na Mungu. Haleluya. Kuna historia ya vijana wa mingi sana katika Biblia ambao walimpendeza Mungu hata katika ujana. Sina mimi ningali jeune, maana yake nishazeeka. Lakini mimi sijitape kwamba ninatembea na roho wa Mungu kamili. Niko nataka tu nikufundishe na mimi nijifundishe kwamba tunahitaji ama tunaitwa kutembea katika roho na kutembea pamoja na Mungu. Haleluya. Amen. Na mtaona kwa miaka 3 hii kanisa, hata watu wengine wasiongezeke, nyinyi wenyewe mtaenda mbali sana na kufanya kazi ya kabambi. Haleluya. Kwa sababu nyinyi wote mnatembea kwa singa moja na mnatembea kwa roho moja. Haleluya. Unajua nini inaleta kutokuendelea? Ni manque ya unité, ya union. Mimi niko na hii wazo, wewe uko na hii wazo, ule uko na hii wazo. Unafikiri tutatumika pamoja kweli? Lakini sote tukifuata Kristo, sote tukiishi kwa roho. Pastor akisema jambo moja hapa, kila mmoja ataielewa mu context ambayo pastor alisema. Haleluya. Lakini nini naleta kanisa kugawanyika? Mimi nasema hapa Bwana asifiwe, mmoja anaelewa kule pastor alisema shetani njoo asifiwe, hapana Yesu. Mwingine anaelewa ule pastor alisema baba yangu njoo asifiwe. Kisha naleta confusion, dimashi ya kufuata hatarudia kanisani. Haleluya. Ndio maana tunahitaji neema ya Kristo. Acha tushimame tuombe Mungu.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Haleluya. Yes, Lord.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 39.
Haleluya.
Yes.
Inasema msijizuie kunena kwa lugha.
Yeah.
Haleluya.
Yes.
Yaani unatakiwa utamani.
Shoboro.
Wakati tuko naongea hivi tu usione kama vinahusu mtu fulani. Wewe tamani ndani ya moyo wako.
Lobosia rabasha. Rabasha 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 Bili bili rabasha.
Haleluya. Nataka uinue mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Yes.
leo natamani kuomba kwa lugha.
leo natamani kuomba kwa lugha.
Lebo
Natamani kuomba katika roho.
Natamani kuomba katika roho.
Fungua kinywa changu.
Fungua kinywa changu.
Fungua ulimi wangu.
Fungua ulimi wangu.
Niombe katika roho.
Niombe katika roho.
Niombe katika roho.
Niombe katika roho.
Anza kupaza sauti yako, sema tu nakutamani niombe katika roho.
Nakutamani Yesu.
Sema natamani kuomba katika roho.
Nakutamani Yesu.
Natamani kuomba katika roho.
Sarabo shataraba shatarabo keterebe.
Fungua kinywa chako, paza sauti yako.
Akerebo shandarabo sete.
Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa.
Akerebo shataraba karabababo.
Fungua kinywa, Paza sauti, paza sauti, paza sauti, toa sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako.
Akerebo
Rekerebosata, karabasete, karabashaka, paza sauti, paza sauti yako.
My God, my Lord.
Haleluya. Baba, Roho Mtakatifu, asante sababu wewe ni mwalimu mzuri.
Yes.
Asante sababu kazi yako ambayo umeianza utaifikisha hadi kukamilifu.
Yes.
Asante sababu kuna watu wanajazwa na nguvu zako, kuna watu wanajazwa na uwezo wako, kuna watu wanaweka lugha kwenye vinywa vyao. Mwambie Yesu asante.
Heavenly Father.
Sema Roho Mtakatifu nakushukuru.
Lord, we thank you.
Mshukuru Roho Mtakatifu, mshukuru Roho Mtakatifu.
Lord, we thank you. We thank you, Heavenly Father.
Mshukuru Roho Mtakatifu. Mshukuru Roho Mtakatifu. Mshukuru Roho Mtakatifu.
Oh Lord.
Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. Roho Mtakatifu nakupenda, nakutamani kuliko vyote. Nakutamani kuliko vyote. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nisikie makofi. Nisikie makofi ya shukrani. Nisikie makofi ya shukrani.
God's time.